Naomba nikupe mwendelezo kidogo wa hii issue ya huyo binti ambaye alikuwa anamtaka mtoto wake ambaye alimwachia mama yake mkubwa na akawa hajui mtoto wake yuko wapi. Sasa nimebahatika kuonana na mama mkubwa pamoja na bosi wa mama mkubwa, yani mama mwenye chuo kituo cha kulelea watoto yatima ambako mama mkubwa anafanya kazi, na ndio ambako mama mkubwa alikuwa akienda na yule mtoto, na ndio ambako yule mtoto aliondokea pale. Nilifika pale nikabahatika kuwakuta wote, mama mkubwa pamoja na huyo mama mlezi wa hicho kituo. Lakini kiukweli mama mkubwa alikuwa hana usemi zaidi ya kusema tu kwamba yani hakutegemea kwa kilichotokea, kwa sababu anadai yeye alifanya kwa nia nzuri tu. Hata huyo mama mwenyewe hapo mwenye kituo utamsikia hapo akiwa anaelezea, anadai kwamba wao wamefanya kwa nia nzuri kumchomeka mtoto, kuchukuliwa na wafadhili ili aende akaishi maisha mazuri, apate elimu nzuri, kwa mujibu wa mama huyo mwenye kituo. Na mama mkubwa kiukweli muda wote alikuwa kimya, na alikuwa anasema kwamba yeye mambo yamemkuta makubwa kutokana na swala la huyu mtoto. Lakini kulikuwa hakuna namna nyingine au hakuna kitu kingine cha kumfurahisha mama mkubwa sasa kilikuwa kitokee, kwa sababu yeye ndo alikuwa ameachiwa yule mtoto na mama wa mtoto, na yeye ndo alikuwa anaulizwa kuhusu mtoto, na yeye ndo alikuwa anajibu kwamba mtoto anasoma, lakini mama mtu yale alikuwa hamuoni vile kwa wakati kama anapokuwa anamtaka. Lakini kwa mujibu wa mama mlezi wa kituo ni kwamba mtoto yupo amechukuliwa na wafadhili, anasomeshwa, na mama mwenye kituo akasema mtoto yuko New York. Ndio maneno aliyoyaongea hapo kwamba mtoto yuko New York anasoma na yuko darasa la 7. Sasa nisikuchoshe, sikiliza maneno hayo ya mama mwenye kituo akiwa anaelezea mtoto alipo. Lakini kiukweli mama mkubwa yeye alikuwa hana la kusema, kwa sababu mtoto ndo akamkabidhi huyo mama, na kama akamkabidhi huyo mama ndo hivyo, yeye atasema nini? Mama huyo alomkabidhi mtoto ndo huyo anasema mtoto yuko New York.
Nilifanya kwa nia nzuri baada ya kuona hatima ya mtoto sijaielewa. Mtoto alikuwa anaishi na huyu mama. Huyu mama ni mfanyakazi wetu, akawa anakuja naye, anaondoka naye, anakuja naye. Mtoto akakua, akamweka kwenye mazingira mazuri, akawa bonge. Mimi nikamuonea huruma huyu kuwa anazunguka na mtoto, nikawa nakaa naye hapa. Walivyokuja wafadhili wa kutaka kusomesha watoto katika mazingira mazuri, na yeye nikamnachika, nikaona bora apatie hapo riziki, na sio yeye tu. Juzi juzi nilimuonyesha wengine waliorudi baada ya kumaliza form 6. Tena afadhali nyie mnaonekana, wale wazazi wao hawajulikani, ndio tumeanza kumtafuta mama, ndio tumempata. Au wasichana waende wamuone mama yao. Lakini hayo yote kama tulifanya vibaya kwa nia mbaya, nikauliza kwamba unataka arudi? Saizi yuko la 7, ngoja basi amalize. Unasemaje, tumkatishe masomo saizi au tumwache amalize la 7 mwezi wa 12 aje mbele ya mjomba mtu huyu na huyu. Tukakubaliana hivyo. Mimi nitatuma nauli yangu kama mlivyokuja mwaka jana, nikatoa milioni yangu 6 mtoto aende na kurudi, mkaja mkamuona mkajiridhisha. Kwa hiyo nitafanya hivyo kumrudisha.
Kwani mtoto yeye yuko wapi? Yuko hapa Tanzania au yuko nje?
Yuko nje,
Nchi gani?
yuko New York. Kwa hiyo tukakubaliana hilo, ingawaje nimeshawasiliana nao kwamba mwezi wa 12 mkataba usitishwe. Kule Mbezi alianziaga Mbezi, nadhani na huyo tuliwahi kwenda naye hata siku moja, wakati yule bado mdogo. Huyu
Aha, kwa hiyo ni kwamba amechukuliwa na mtu au amechukuliwa na wafadhili, ni kama kikundi.
ni kama kikundi jamani, lakini mimi nadhani nisingependa kuwa na mambo mengi. Mmesema mtoto mnataka arudi, mtoto anarudi. Kwanza hata juzi ile niliyo nani angeniambia kwamba hapana, hata shule katisha, ningekatisha aje ili mama mtu atafutiwe shule, atafute shule nyingine. Inaruhusiwa, alikuwa anawasiliana na sisi, lakini mimi ningekuwa tayari kutoa hata mawasiliano kwamba Labda wao wanawasiliana na mtoto moja kwa moja, lakini kwa vurugu zilizopo za kifamilia na matusi, na nikikuonyesha meseji zingine na wewe unaweza ukaona huruma.
Mm.
Ukiangalia ninachotukaniwa au ninachosemewa, nimemwachia Mungu ndiye awe mwamuzi. Kwa hiyo sioni sababu ya kusumbuana sana, ni kiasi cha kwamba mtoto arudi basi. Kwa tulipofikia ni vizuri mtoto aje, mkae naye, muongee naye, au aelezee mazingira anayoishi na kila kitu.
Mm.
Sasa hapo mtachanganua kwamba aidha nia ni nzuri au ni mbaya, au mtoto akaeje, mtoto asomeje. Nadhani inakuwa ni rahisi kuliko hivi vya kuongea maneno maneno zana hiki, kesho tunaulizana hiki, kesho kutwa hiki. Kwanza vinaninyima mimi hata amani ya navunjika moyo ule ukweli.
Wafadhili wanafahamu kama mama yupo?
Wanajua ndio tunaandaa hayo mambo. Ningejua kama uwezekana kwa urahisi angeshirikishwa, lakini kwa jinsi nilivyokuwa nimempokea yule mtoto vimekuja kuwa vitu tofauti, lakini yote ni maisha. Adoption ni ngumu kwa Tanzania. Kwanza haichukui muda mfupi, ni muda mrefu. Alafu adoption na ufadhili ni vitu viwili tofauti. Mtu anamchukua kwamba ni mtoto wake kabisa, moja kwa moja, anampa haki zote. Wengi wamefanyiwa adoption, wanarudi hapa kusalimia kama nyumbani, twende kwa bibi, twende kwa anti, wanaletwa, wanakuja, wanakaa siku mbili au tatu, wanaondoka. Lakini hiyo ni adoption na imepitia chini ya serikali. Ufadhili ni mtu anafadhili, mkataba wake ukiisha, itategemeana mkubwa mtoto amekuwa kiasi gani kujielewa kwamba mimi nataka ni labda uniendeleze. Itategemeana na ile lugha atakayokuwa na au anavyowapendezesha wale wafadhili, ndio wanaweza wakaendelea kumfadhili kutoka kwenye ule mkataba.
Anaongea nao. Na mkataba wa Shani ni wa muda mrefu?
Ilikuwa amalize form 4, lakini sasa tumeshawatumia email ya kukatisha.
Mm.
Linawezekana, lakini lije lifanyike, wafadhili waone, Shani aone, wazazi aone, alafu mimi na mimi nione kile nilichokuwa natuhumiwa, au Binchele aone alichokuwa natuhumiwa.
Wazazi? Mm. Mm. Mm.
Nadhani mambo hapo yana wanasema kwamba tumeuza yule mtoto. Angeuzwa akiwa mchanga. Na ni nani ananunua mtoto? Sijawahi kuona, naisikia tu kwenye mitandao sijui nini, lakini mimi sijawahi kuona. Unajua nimeumia sana, lakini ila Mungu amenipa nguvu ya ajabu.
Tena asante kweli Mungu.
Asante Mungu.
Mungu asante kweli kweli.
Kwa kweli.
Kazi iliyofanya mimi kwa mtoto yule leo ndo nakuja kwamba mimi nimeuza mtoto.
Husna amewalelea huyo mtoto akiwa mchanga, hakuna maziwa ya mtu, selaka ya mtu, pampers ya mtu, sijui nini.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Leo hii Husna anaonekana mbaya kwa huyo mtoto.
Jamani, yani ananipata mambo mimi. Mambo mengi mengi tu mimi ananipata mama. Kwa huyo mtoto si kwa mengine, si kwa mengine.
Pole.
Saizi mtoto ana miaka 12 na nusu kuja wa 13, lakini sisi mtoto tumempata akiwa sijui na mwezi. Sasa ile kuanzia mwezi mmoja mpaka miaka mingapi hiyo, 9, ilikuwa hamna tatizo lolote la kumfanya mtoto atafutwe wala nini wala aambiwe kwamba ameuzwa nini nini. Sasa ndio namba za wafadhili kama nilivyowaambia, watakuja hapa na mtawasikiliza na Shani atawasikiliza na nyie mtawasikiliza. Maana saa hizi mmenitisha hata kutoa namba, maneno yamekuwa mengi, kashfa zimekuwa nyingi kiasi kwamba hata watoto wengine wanaweza wakaharibiwa, maana lugha zimekuwa nyingi ambazo sio nzuri, ambazo sisi kule hatuwezi kuzisema kwamba kuna ugomvi, kuna kuuzwa mtoto, kuna kumfanyia biashara. Sababu taratibu nzuri, lugha nzuri, nini nini. Mbona hata mngekuwa mnakuja hapa napiga video au napiga simu nasema jamani, ongeeni naye.
Mimi ni mzazi. Shani anapaswa awe na uchungu, nani Husna anapaswa awe na uchungu wa mtoto wake.
Husna.
Unanielewa? Ana haki zote, ana haki.
Basi mama, tumekuelewa. Kwa hiyo mwezi wa 12.
Na kama itatokea isifike mwezi wa 12, bahati nzuri namba ninazo, nitawapigia, jamani, tarehe fulani huenda mtoto akaja, mkae tayari. Basi.
Basi hayo ndio maneno ya mama mlezi wa hicho kituo. Katuahidi kwamba mwezi wa 12 inshallah mtoto atakuja pamoja na hao wafadhili, watakuja waonane na mama wa mtoto, waonane pamoja na ndugu wengine. Sasa hapo ndo makubaliano yatapita kama mtoto atabaki ama ataendelea na masomo. Na kwa mujibu wa mwenyewe Husna anasema yeye hakatai, kwa sababu hakuna mzazi asiyopenda mtoto wake asome elimu nzuri au asome New York. Lakini angalau Husna anachosema kungekuwa kuna yale mawasiliano. Siku hizi mambo ya dunia, siku hizi kuna simu hizi smartphone, sijui hata kama yuko New York siku hizi kuna WhatsApp call, sijui kuna video call, sijui kuna vitu gani, kuna vitu kibao tu ambavyo angeweza kuwasiliana na mtoto wake hata kama yuko mbali. Angalau ila anasema hello mama, mama vipi, labda mimi mama ndo niko huku, labda niko shule na nini, sijui nakuja mwezi wa ngapi, sijui kufanyaje. Yani angalau yale mawasiliano mwenyewe Husna anasema yangemweka karibu na mwana, yani yangempa moyo. Lakini sasa mawasiliano hakuna. Namba hiyo ya wafadhili pia akiomba mama huyo anamwambia kwamba siwezi kukupa, sijui nini. Yani hicho sasa ndo kinachomtia hofu Husna. Lakini tumejaribu kumtuliza Husna, tukamwambia tusubiri mwezi wa 12. Kikubwa ni uzima, kikubwa uhai. Tuendelee kusubiria mpaka mwezi wa 12 alioahidi huyo mama kwamba mtoto atakuja. Mtoto asipokuja, kuanzia hapo sasa mambo mengine yatafuata kwa mujibu wa sheria. Sababu mjomba wake Husna amekubali, mama yake mkubwa Husna amekubali, dada yake Husna amekubali, hata yeye mwenyewe Husna amesema sawa, ngoja tusubiri huo mwezi wa 12. Huo ni makubaliano hapo ambayo yamepita leo hii. Kwa hiyo ndio tunasubiri huo mwezi wa 12 panapo uzima, kama huyo mtoto atarudi kutoka huko New York shule darasa la 7 kuja hapa Bongo, tutaona. Usiache kutembelea YouTube channel yangu ya Geah Habibu ili uweze kuona na kuyaona mengi ambayo kila siku yanaendelea katika maisha yetu.